Usisahau kusubscribe.
Bwana apewe sifa. Kuna watu wamepewa neema ya uombaji, kuomba hata ukiwa kwako kwa nyumba, sio lazima usimame kwa madhabahu hapa. Wala hii madhabahu ndio imeleta shida. Kila mtu anataka kusimama kwa madhabahu. Wachana hii madhabahu, wewe ni madhabahu. Unataka hii ingine ya nini? Simama na madhabahu yako nyumbani, omba kile hautaki kuona kanisani, kemea na kitaenda katika jina la Yesu. Kama ni kuhubiri Injili, toka nje ukahubiri. Amen. Kwa hivyo nataka kujua askofu atasimama, lakini nasikia na tangu nikuje nimesikia watu wengi wamekaa hapa chini, wamekalisha vipawa hapa chini. Mtajificha askofu, lakini hamtajificha Mungu. Wangapi wamekuwa wakitaka kutumikia Mungu? Wangapi wamekuwa wakitaka kutumikia Mungu? Inua mkono. Yaani nyinyi hamtaki kutumikia Mungu? Haya. Usipotumikia Mungu si utatumikia shetani? Hiyo ndio iko. Wangapi wamekuwa wakitaka kutumikia Mungu? Amen. Usiogope askofu, hata yeye anataka tuongezeke. Kujeni hapa mbele. Wale wanataka kutumikia, masaa yangu inaenda. Unataka kutumikia Mungu ama askofu waite. Labda wewe utaiwakorogea ile lugha. Wanaelewa? Okay, labda ni Kiswahili. Amen. Wao wanachukua na wale wote wanataka kutumikia Mungu wasimame. Na najua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna watu wamenenewa hapa, labda ni aina ya wanabii. Kama wewe umewahi nenewa, wewe ni mnabii, simama hapa. Kuna mtu amewahi nenewa hapa? Kuna mtu amewahi nenewa roho ya kiunabii hapa ama mwito wa unabii? Kuna mtu amewahi nenewa? Wewe ni mnabii. Amen. Kuna mtu hapa amewahi ota ndoto ama maono? Amen. Kuna mtu anaonaga injili ikihubiriwa hivi anasikia anaashashwa. Kuja hapa mwinjilisti. Wainjilisti hapa. Hawa ndio natafuta kwanza, kazi ya Bwana iendelee. Wainjilisti. Mchungaji, unaona askofu akihubiri unasema hata mimi nataka kuwa mchungaji kama yeye. Simama hapa. Wachungaji tunawaheshimu, kuja hapa. Na haijalishi ni dada ama ni ndugu, dada kuja, pigia Yesu Kristo kwa sababu ya huyu dada. Come. Wacha nikuwekelee mkono hapa. Amen, asante. Wewe mchungaji. Amen. Ndio nikija kanisani kwako usinifukuze kaa hapa. Kuna mchungaji mwingine hapa. Mungu ni mwaminifu askofu. Si unasikia Adam ameitwa akaulizwa uko wapi? Akasema nilikusikia nikajificha. Kwa nini? Nilikuwa uchi. Ndio naona siongei kwa maana Mungu amenena na nyinyi. Ni kukaa kichwa ngumu hapa mchungaji. Amen. Nyinyi ni wainjilisti. Kama wewe si mwinjilisti toka hapa. Kuja hapa. Kama wewe husikii thibitisho ya uinjilisti haraka, masaa yangu naona inaenda hapa. Wewe husikii mchungaji hapa. Ingia hapo. Amen. Mchungaji na walimu hapa. Wewe na wewe. Wewe husikii mwinjilisti. Unasikia nani? Mchungaji. Amen. Nani mwingine anasikia mchungaji? Nani mwingine hata anasikia mwalimu? Ya, wewe unaweza kumsemea. Ukikaa na yeye, ulisikia askofu vile alisema, ulisikia vile alitufundisha, ile neno vile ilienda. Kuna mtu wa aina hii hapa. Amen, mwalimu hapa. Sikia askofu na pia wanajua. Wainjilisti rudi upande huu please. Ndio tuone wachungaji na tuone walimu hapa. Wainjilisti kujeni hapa. Hapa katikati. Manabii tuko pale, kujeni hapa. Haraka please, haraka. Uko hapa. Wainjilisti, sogeni walimu pande hii ndio niweze kutofautisha. Nani atanisaidia hapa tafadhali? Kuna Asha anaweza kuniwekea hawa hivyo? Walimu wachungaji hivi pale mnaweza soka hapo. Na walimu hapa. Amen. Walimu wa Amen. Na wainjilisti hapa. Amen. Na wainjilisti hapa. Askofu. Amen. Hapa hawa ni walimu. Hawa ni walimu. Hawa ni wachungaji. Askofu hapa. Hawa ni wachungaji.
Wainjilisti wote. Amen. Na hawa ni manabii. Kuna mtume, mtu anasikia kipawa ya utume. Ama hiyo tuachie askofu. Mtume, yani mtu sasa wataambiwaje? Pole, tulianza ikaanza mafundisho. Amen. Okay, hao wote ni wainjilisti. Mimi kwangu ni kunisalimia, kazi hiyo ingine askofu atamalizia. Nikimaliza nasema hivi, ni vizuri ujue wewe ni nani kwa nyumba ya Bwana, especially masaa kama hizi Yesu anarudi. Bwana lazima utaajibika kwa kile ulipewa. Na askofu, wewe unajua Mungu haangalii size ya mtoto, hajui mtoto, kipawa hakijui mtoto. Bwana Mungu alimteua Yeremia hata kitambo aingie kwa tumbo la mama yake. So naamini askofu utajua vile utafanya nini kuwasalimia tu. Kutoka hapo wale wengine mtawashughulikia kulingana na hiyo neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha niwasalimie, tutaendelea hapo pengine. Amen. Amen. Yes.
Baada ya kipindi hiki nyinyi wote wenye wito mtatuona hapa, sawa?
Amen. Yes. Unaweza kunini, wanaweza kuandikwa mahali. Waandikwe kulingana na huduma yake, askofu atajua vile.
Majina tuchangamke, wachungaji tusaidie, saidia kuandika majina mara moja.
Amen. Mwalimu mwenzangu. Na unaweza kuwa mwalimu na unaweza kuwa nabii.
Changamke.
Kwa hivyo uandike kama unasikia hata unabii uandikishe yote mbili.
Hakuna mwingine wa kuandika.
Amen. Amen. Utakaribia. Amen. Yes, kupokea mnapokea katika jina la Yesu. Amen. Watoka hapo. Nisalimieni haraka haraka. Walimu pande hiyo useme amen. Amen. Yes. Yes, kazi ni mingi, wafanyikazi ni wachache. Asante. Amen. Watapea mwelekeo zaidi ya hapo. Amen. Pea Yesu makofi, makofi, na kama ungependa kuwajoin wako. Yes. Amen. Amen. Kupokea mnapokea. Amen. Kupokea mnapokea. Na mjue mmepokea kwa hii madhabahu, kwa hivyo mnahudumu hapa hapa. Salimie. Amen. Huyu nani ako na huyo? Huyu ni wa nani huyu mtoto? Wewe mama yako ako wapi? Mama yako muite, kuja kuja hapa. Kuja na yeye. Amen. Amen. Yes. Amen. Hao ni manabii. Na unaweza kuwa ni mnabii na ni mwinjilisti. Yes. Amen. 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 Huyo mtoto mama yake ako wapi? Ako kijana kanako hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Kuna nafasi, unaweza kuwa wewe sio mwinjilisti, unaweza kuwa wewe sio mhubiri, lakini nyumba kwako, nyumbani kwako, kwa familia yako uko na kazi ukiwa umeokoka. Ukiwa ni kule umeolewa, uko na kazi katika jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Huyu ni wako, anaitwa nani? Paul. Paulo, huyu ni mtume. Askofu Paulo ndio huyu. Kwa hivyo sio lazima ukuwe mhubiri. Unaweza kutumia mali yako, najua hiyo yote askofu amewaelezea. Unaweza tumia nafasi yako hata kuongelesha watu nje, bado hiyo ni huduma. Kule umeoleka, kama hujaolewa, familia yako utasimama kwa pengo na watabarikiwa, watabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, ni asante kwa hiyo huduma, ni asante kwa wale umeteua. Naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukawafuatilie wakawa baraka kwa hii huduma, na ni katika jina
Ya neno na mwambie Bwana akupe neema upate kuweza kujitambua nafasi yako katika Kristo Yesu. Paza zako mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninahitaji neema yako, nipe uweza wako, nipe macho ya rohoni nikapata kujua makusudi na mapenzi yako, na wakati mambo ambayo natakiwa kufanyika natakiwa nifanye, nilikuwa wapi? Paza hapo mbele za Bwana na mwambie Bwana sasa akupe neema, neno hili likafanye kazi katika maisha yako. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako Jehova, tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwa ajili ya nguvu kuu, uwezo na rehema zako. Ninaomba neema yako sasa ikapate kuambatana na kila mmoja aliyesikia neno hili. Neema yako Bwana ikapate kumfunika moja moja, ili Baba akapate kutembea sawasawa na mapenzi yako. Mfalme waweza, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, Mungu wa rehema usiyebadilika, ni wewe yule jana leo na hata milele. Baba tusaidie, mfalme waweza, tutie nguvu, ili wakati ambapo tulitakiwa kufanya jambo fulani na hatuoni linafanyika, tumekaa kulaumu na kusema ni kwa sababu sikusoma, ni kwa sababu hakuniteua mimi kufanya hiki, ni kwa sababu sikupewa nafasi. Ulikuwa wapi wakati wengine wanapewa nafasi? Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji uweza wako Baba, ninahitaji msaada wako Baba, ninahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu, nisaidie sasa, niwezeshe, nitie nguvu, nipe neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme amani, Bwana wa Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, Mungu usiyebadilika, ni wewe yule jana leo na hata milele. Ninaamini Bwana neno hili hukulileta kwetu bure, bali liko na kusudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba neema yako atajiuliza yeye mwenyewe yuko wapi, kama alikuwa amejificha, amejificha kwa sababu gani? Baba, msaidie moja moja na mtie nguvu, umwezeshe neema na rehema zako Baba ziweze kuambatana na moja moja. Neema yako. Asante Baba kwa uweza wako usiokuwa kawaida. Asante kwa ajili ya nguvu zako Roho Mtakatifu. Ninakusihi basi utukufu na uweza kapate kuambatana na mmoja mmoja ambaye Baba amelisikia neno hili. Mwezeshe moja moja kuweza kuwa mtendaji wa neno na si msikiaji tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tie nguvu neno nalipokee kama ni mausia ya Bwana. Wako watu Baba ambao wamekuja katika madhabahu yako, wako na wito wa kukutumikia. Baba, ninakusihi wito huo ukazidi kutia muhuri, ukazidi kuwaka moto, ili kwa wakati ambao umefika sasa wa kwenda shambani wakafanye kazi yako kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza kuketi sasa, keti mahali ulipo.
Usisahau kusubscribe.